Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile kwenye ufunguzi wa mkutano mkuu wa 8 wa Jukwaa la Wahariri uliofanyika leo jijini Dar es Salaam.
Bado wapo wachache ambao tukiwaendea hawataki kutoa taarifa au habari, na tukiziandika kwanza wanadhani kwamba wasipozungumza habari zitakufa. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utufikishie salamu kwamba hata wasipozungumza habari haifi kwa chanzo cha habari kukataa kuzungumza, inaandikika. Ila ni bahati mbaya tu tukishaandika wanasimama kwenye majukwaa wanasema tumetumwa, badala ya kuangalia uhalisia. Tunaomba utusaidie.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amewataka waandishi wa habari kufanya kazi kwa misingi na weledi kwa kuzingatia kulinda amani ya Tanzania.
Naomba tuzingatie pia swala la amani. Amani ni jambo muhimu sana. Mchakato wa amani umejengwa na unajikita katika maeneo ya ukweli. Hauwezi kuangalia kuhubiri amani kama hujazingatia ukweli. Huwezi kuzungumzia amani kama huzungumzii haki. Naamini vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana kwenye maadili yetu. Vyombo vya habari vina uwezo mkubwa. Na muangalie leo hii, anaweza akajitokeza mtu yoyote mahala popote, akajifanya ni chombo cha habari, akapiga picha, akasambaza. Na vitu vya ajabu vinasambaa zaidi hata kuliko vile vya mhariri. Kangu mimi nikamwambia bwana, hili jambo liende, usambazaji wako unakuwa mgumu kuliko lile jambo la.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nicholas Mkapa amewataka wahariri kuwa makini kuepuka kusambaza habari za upotoshaji kuelekea katika kipindi cha uchaguzi.
Kama mnavyofahamu, nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Hiki ni kipindi muhimu kwa vyombo vya habari kufanya kazi kwa weledi, maadili na kuzingatia sheria na miongozo iliyopo inayoongoza sekta hii. Wahariri mna dhamana ya kuifanyia vyema kazi yenu ya gatekeeping, kwani historia inaonyesha nyakati kama hizi za kuelekea kwenye uchaguzi kumekuwa na habari nyingi za upotoshaji na changamoto kubwa zaidi inachangizwa na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano, ambapo kumekuwa na mitandao mingi ya kijamii ambayo imekuwa na nguvu na ushawishi katika kutoa habari. Hivyo basi, natoa wito kwa wale wenye vyombo vya habari visivyo na mfumo wa kiusanifu, yani sub-editing systems, kama ilivyokuwa miaka kadhaa iliyopita, kuhakikisha wanajisimamia na kufanya kazi zao kwa weledi huku wakizingatia maadili ya kazi zao.
Mariam Shabani, EATV.